Naye mgombea mwenza wa Raila Odinga kwa tikiti ya Azimio One Kenya, Bi Martha Karua amekita kambi katika eneo la Mlima Kenya kwa kampeni za muungano huo. Karua ambaye alikutana na wawaniaji viti mbalimbali katika kaunti za Nyeri na Laikipia aliwataka waeneze ujumbe wa Azimio hadi mashinani ili kumhakikishia Raila Odinga ushindi wa raundi ya kwanza katika uchaguzi mkuu ujao.
Zikiwa zimesalia siku 47 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio One Kenya Martha Karua amesalia Mlima Kenya kuwashawishi wakazi hapa kumuunga mkono Odinga. Karua alianza ziara yake Nyeri, kisha Nanyuki na hatimaye Nyahururu, akiwarai wenyeji kujiwezesha kiuchumi kwa kuwachagua viongozi wanaostahili.
Kitu kimoja tulikubaliana na msemo wa rais ambaye aliaga Moi. Alikuwa anasema siasa mbaya, maisha baya. Kwa hivyo ukichaguana vibaya, maisha itaendelea kuwa nini? Mimi nawaomba tuchaguane kwa makini.
Hii uchumi inahitaji zaidi ya nafasi za ajira milioni 6. More than 6 million new jobs.
Karua aliwataka viongozi hao wa mashinani kuelimisha wakazi wa kaunti za Mlima Kenya kuhusu ajenda ya Azimio.
Mlikuwa mmeambiwa Mount Kenya hatuwezi ingia. Tumeingia, hatujaingia. Mumeona mambo imebadilika. Wewe sasa ndio utamalizia ile imebaki. Hapa tunamwekelea mikono, mwende mpagie nyumba kabisa. Azimio iketi vyema.
Akiandamana na gavana wa Laikipia Muriithi Ndiritu, Karua aliwataka Wakenya kuwapiga msasa viongozi kabla ya kuwachagua.
You are number 2 in the republic. Handshake inakutatiza nini wewe? Ndiritu Muriithi ameweka stimulus program of 3.3 billion. Yeye ni county governor, wewe ni deputy president.
Mtu asikasirike historia yake ikikumbukwa. Sababu hiyo ni wewe umejitafutia.
Karua anaendelea na kuwashawishi wakazi wa Mlima Kenya akilenga kura zaidi ya milioni 5 kutoka eneo hili. Mwenda pole hajikwai ni kauli ya Martha Karua huku akizidi kuukwea Mlima Kenya. Hii leo akikutana na viongozi wa mashinani kutoka kaunti za Nyeri na Laikipia, akiwasihi kueneza azma ya baba na mama, akiwataka wawaunge mkono katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nanyuki.